Haya, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Respect. Usipoheshimu ule mzazi, kifo itakuwa tu inakufuatafuata. Bwana Yesu asifiwe. Na mzazi ni mpaka mzazi wa kiroho, mzazi ambaye amekulea na mzazi wa kiroho. Siku hizi watu hawaheshimu wachungaji, lakini wacha niwaambie kitu moja, kuna laana watu wanga wanajitafutia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuheshimu, na wewe mzazi, wakati Biblia inasema uheshimiwe, usifanye kama ni watoto unataka kuweka, unasema ya kwamba usiponisaidia nitakulaani. Biblia inaruhusu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaruhusu hivi. Haleluya. Teno aheshimu baba yake na aheshimu mama yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Aheshimu mama yake na baba yake. Kuheshimu ni nini? Simama Dennis, kuja. Kuja baba Dennis. Wakati unasomesha huyu mtoto, si investment unaweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto kukusaidia ni hiari yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupenda kwake. Lakini huyu mtoto amekupa heshima. Jina la Bwana lipewe sifa. Amekupa heshima. Sasa asipokupatia kile wewe unataka, ndipo unaanzaga, unajua nilikuzaa. Unajua mimi, unajua. Sasa unaanza kutamka laana juu yule. Hiyo laana haiwezi kushika. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako haiwezi kushika. Kusaidia mzazi ni hiari yako, si kulazimi. Na baraka ya kulazimishwa, ukipatia mtu kitu kwa kulazimishwa, hailetangi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie jirani yangu. Mwambie jirani yangu. Huyu mtoto hata aende ng'ambo, yeye ndiye sasa hata una halo, habari, unajua ulinisahau. Ulinisahau kwa nini? Anakuambia baba, sijakusahau, ni vile tu huku. Wewe nisahau tu, na unajua vile nilibaka niliuza ng'ombe yangu ili nikusomeshe. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa naanza kumkumbusha zile vitu alifanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi ameheshimu baba yake, hamrudishi. Hakuna mahali wanajibizana na yeye, hakuna mahali wanakeleleshana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuja hapa, kama wewe ulikosa kutii wazazi wako, na kuwatii ni kusema nini? Uliwaheshimu, uliwasikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakakwambia fuata hii njia, lakini njia ya kiungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa wewe kwa sababu ulitii, utapokea hiyo thawabu kutoka kwa huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kile umepanda utafanya nini? Utakivuna. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sasa huyu mtoto wakati utaanza kuvuna ndani yake, ama wakati utaanza kusema huyu mtoto wakati atakuwa mkubwa msomeshe. Sasa unaona mpaka vile Mungu amemsaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa huyu mtoto hata akaenda kwa jeshi, wacha kusema ama aende polisi ama aende wapi ama aende afanyike kuwa nani. Haleluya. Kukuja kwenyu, kukuja kwako ni kwa sababu yake kupenda. Sikulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. We, unajua sasa wakati umeanza kuitisha watoto na umeanza wewe mwenyewe kuwa mkali kwa wale watoto, unadhanianga ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, lakini wakati utaheshimu watoto, wakati watoto watakuheshimu, heshima ni gani? Hakuna kurudishia mzaa. Bwana Yesu asifiwe. Baba apige kelele, apige kelele, apige kelele, apige kelele, mwambie asanti. Utoke we, msijibizane. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati utaanza kuona niko na kifua kama cha baba, Mzae utafanya nini? Haleluya. Si unaona huyu jamaa ako na kifua kama baba yake? Bwana Yesu asifiwe. Nini atafanya? Na akwambie hiyo kifua, Bwana Yesu asifiwe. Atamwambia mpaka angalia, ati anashika baba yake hivi, anamkausha kwa sababu ako na mkono kubwa kushinda baba yake. Hebu salimia baba. Finya kabisa. Ukiwa unamwangalia, unajua ni message unafikisha, unajua ulinilea. Bado unataka nikufinye saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fundishweni kutii wazazi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na wale teenagers mko mahali hapa, ni lazima mjifunze kutii wazazi wenu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe teenager uliye mahali hapa, lazima ujifunze kutii wazazi. Mzee alikuwa na kangozi kama haka. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ya kwamba Na ni lazima kurespect mzazi ni pia wewe mwenyewe. Mimi naonanga watoto hata wao wa boarding. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kama ni huyu anataka, hataki mama yake akuje, anataka baba yake, ama hataki baba yake akuje, anataka mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wazazi mlio mahali hapa, msiwagawanye watoto, msilete laana. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie usilete laana kwa watoto. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa alafu wazazi wengine sijui kama ni, wacha nitumie, haya, ketini chini, Mungu awabariki.